Juzi nimepewa bonus na national government kwa kuhakikisha pesa yenu imechungwa vizuri sana. Tumepewa 66 million from zero. Ati kwa sababu mmefanya kazi nzuri kuchunga pesa. You know those days tulikuwa tunaanguka tu, wanaandika disclaimer, disclaimer, haijulikani ni nini hii kila mwaka. Lakini sasa sisi tumesonga, tuko juu. We know tukisema tumefanya barabara hii, ukienda kuangalia utapata. Wakati ule wakisema tumejenga shule fulani, unaenda kumulika na tochi, huwezi kuona hiyo shule, kumbe haikujengwa, pesa ilienda mahali fulani. Now we are serious. Nataka niwaombe Wapokot, engagement ya biashara ya siasa. Kuna wengine wameanza siasa mapema na hawajui 2022 ni ya Mungu na ni exactly 2 years kuanzia sasa. Wewe hangaika tu na mdomo yako, siasa, siasa, siasa. Jioni naenda siasa, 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 usiku ndakwizia, alafu maisha inaendelea tu. I want to ask my people, noise kwanza ile ya Nairobi wanakongana mpaka hata Jubilee karibu na kufa, wanajiita Tanga Tanga, wengine wanajiita kieleweke. Hata KANU yangu wanataka kukuja kukamata kidogo wanajiita third fools. KANU tu lakini wamekamata ati third fools. Hii namba 3 ya wajinga wanataka fanya nini? Bwana, biashara hiyo wacha tufanye kazi. Kiongozi wa nchi anaitwa Uhuru Kenyatta anatakana apewe nafasi yake na tumsaidie. Lakini sasa kila mtu mdomo pande hii, ngine mdomo pande ile, ngine huko, ngine huko. Wengine hata wana kila siku mbuzi na kufa huko nje, hata tunaenda kwa Jumamosi. Kwanza kesho ni Jumamosi tarehe 22. Angalieni TV kesho, mtaona wengine wanaenda tu mahali ati wameenda kwa fulani kukula nyama. Ingawa mbuzi watamu kabisa inatoka West Pokot, lakini si nafasi ya kukulia mbuzi yangu siasa. La, bana. Na nyinyi watu ya Waluhya Western. Western nasumbua sisi kila siku TV. Wengine wanakongana, wengine nafuta, wengine. Hii watu watapigana mpaka juma ngapi? Siasa mbaya, maisha mbaya. So I want to request West Pokot hivyo. Na inachamushwa kutoka nje, kuna pipe inatoka Nairobi ingia ndani. Sasa hii na mimi bado nanyamaza tu. Nini hapo chini nyamri? Na wanafanya nini? Hata nimegundua kuna pipe nyingine imekatika kwa bahari ya Atlantic. Deputy governor yangu alitoroka na kumbe sikujua pia ako na pipe, lakini pipe sasa imemezwa na maji nje ya Atlantic. Please tuheshimiane. Kiona mimi nanyamaza si kwamba siwezi hii, ngojane mpaka wakati huo. Na and by the way, I want to request, kuna watu wanamechukia hii kitu inaitwa handshake sana West Pokot. Hawataki. Handshake is just a terminology letwa. Otherwise inamaanisha tuwe na heshima kwa viongozi jinsi ambavyo kitabu cha Warumi 13 inasema tuheshimu viongozi ambayo Mungu ametupea. Hata unafikiri ingine hii alipitaje? Kwa nini alichaguliwa? Si ndio? So lazima tuheshimiane kabisa kwa yote. So nitaomba tu watu ya West Pokot mjichunge kwa hii mambo ambayo Mungu ametusaidia. Corona, kila siku tunaamkanga, tunalala tukiomba Mungu linda kaunti yetu. Pale Morkujit tunaosha mikono. Mpaka hata wengine wananiambia bwana, hii watu umeumiza watu tangu Nairobi mpaka hapa, umeona mahali watu wananawa mkono. Na kweli nimetoka Nairobi juzi nikafika hapa jana, hakuna mahali wananawa. Nilienda usiku nikarudi mchana, hakuna. So sisi hakuna kurudi nyuma, na nataka niwashukuru kwa sababu ya kuheshimu wale vijana wako Morkujit na Keringet na Kapcheliba pale mbele na Kapsait pale. Tufanye ile tusichoke. That is why God's favor is upon our county.